Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again.
Heri
Nataka msikilize tu huyu mwanadada kwa kiufupi.
afanyiwa kitovu.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Zawadi mwenye alifanyiwa operesheni tatu akiwa hapa hapa Gulf. Operesheni tatu, moja alifanyiwa kati hapa, ingine nadhani ingine akafanyiwa hapa na ingine ikafanywa hapa. We guys, niliwaambia shida za tumbo ziko. Usipogundua ugonjwa wa tumbo mapema, itakuletea madhara ingine yenye hautawahi yenye ulikuwa haujawahi kuitarajia. Na nikawaambia kwamba kuna huu ugonjwa unaitwa H. Pylori. Ugonjwa mimi ushawahi kunishika guys, na nikateseka vibaya mno. Mimi niliteseka, nilikuwa kila ninachokula ninatapika. Yaani chochote ninachokula ninatapika. Naweza amka tu asubuhi nasikia kichefuchefu. Unaona ile design ya mimba ile? Nasikia kichefuchefu. Yaani chakula hata sijakitia kwa mdomo na kinapikwa pale, mimi kisha nikinai. Kichwa kinaniuma, moyo unapiga. Saa zingine naishiwa nguvu nakaa tu. Si, yani naishiwa nguvu nakaa tu. Niliwaambia guys, ilienda mpaka yani nilienda nikafanyiwa mateksti zingine, ugonjwa hauonekani. Kupata tatizo lililoko kwenye tumbo we inataka upate daktari mwenye amesomea somea hiyo kazi, bila hivyo utateseka. Alafu wengi wetu tuna tokea tangu huko makwetu tuko mashida hiyo tumbo. Utasikia mtu mimi kila maharagwe yananitatiza, mimi kila sukuma nanjaza gasi tena, nanielewa. Alafu ukisafiri ukikuja hapa, hawa Warabu kukuruhusu wewe, kuna nyumba kama wewe ulipata nyumba ya kwamba unajipikia vile unavyotaka, hebu piga magoti mwambie Mungu asante. Kuna watu wenye hawaruhusiwi hata kuingia jikoni, yaani yeye akiingia jikoni ni vyombo tu, but akitaka kupika lazima akaiombe ruhusa. Ama wengine madamu akipika ndo hivyo hivyo ukule. Sasa kama una hilo tatizo la tumbo, mafuta na spices za hawa watu ni Mungu tu anazijua, ni Mungu tu anazijua guys. Wanasema sana sana, watu wanaoteseka sana na shida tumbo ni hawa hawa walioko Gulf, kwa sababu watu hakuna health, hakuna healthy food. Niambieni ni chakula gani cha maana huku chini watu tunakula? Kama si makarona imejazwa spices, chumvi, mafuta, shorba, chumvi, mafuta, kila kitu kimejazwa chumvi, kila kitu. Sasa huyu Zawadi guys, huyu Zawadi alipokuja huku hakuruhusiwa kujipikia mwenyewe. Niliwaambia ukijijua uko na shida ya tumbo, piga X vitu za mafuta, piga X vitu vya spices, piga X kabisa. Halafu nataka kuambia siri moja. Kuna kitu kimoja kinaitwanga okra soup, hiyo ni Nigeria food. Hiyo ni nzuri sana kama uko na shida ya tumbo. Inaitwa okra soup. Okra soup ni hizi bamia hizi za kwao, hizi bamia, normal bamia. Guys, unaziosha vizuri mpaka zinang'ara, halafu unaziblend. Si kublend ile kublend ile, una blend tu kidogo, then unaweka mafuta kidogo ya olive oil kwa sufuria, unachanganya basi.
Ukumbuke ile kitu inateleza, inakusaidia wewe kama uko na shida ya ulcers, kama uko na shida yoyote ya tumbo, utapata ukienda chooni mavi unayoyatoa huko ni Mungu tu. Unanielewa? Kwa sababu ile inaenda inakuwa kana kwamba ni lazga, ati lazga palasta inagwamisha hiyo tumbo. Kwa hivyo guys, huyu mwanadada shida ikaanza kuwa worse. Nimesikiliza audio zingine hapo za sistake, anasema dadangu alitiwa operation kwa sababu ya tumbo. Lakini unajua huku nako kama uko na evidence huyu msichana ali nini ni tumbo tu peke yake, lakini hakuna kitu yoyote chake kilitolewa, well and good. Lakini anasema ni tumbo ndio iliyomsababisha kufanyiwa upasuaji huu, ni shida ya tumbo. My ladies, kuweni makini. Ukijijua wewe uko na shida ya tumbo, hebu achana hizi vitu hizi zingine. Unanielewa? Hata bosi wako akikwambia usijipikie. Sisi ndo wale wale. Sisi wa Kenya bwana, tunajua kucheza. Ha? Sisi wa Kenya tunajua kucheza sisi kama sisi. Unaweza kuwa unaosha vyombo lakini hapo katoka umeshiba. Unanielewa? Mtu kusema kwamba eti kwa Mwarabu hakuna chakula, hakuna hivi, sasa kile chenye atapika lazima mimi nikule, lakini ukumbuke the more unakula, the more ni unajiongezea shida. Mnanielewa? The more unakula, the more unajiongezea shida, kwa sababu msichana sasa imefikia mahali pengine kwenye saini ni msaada unahitajika ili aweze kurudi nyumbani. Yeah. Na ni tuombe Mungu sana akubali huyo bosi wake kumrelease aende nyumbani. Je, akikataa, juu hajamaliza pengine contract. Je, akikataa. Kwa hivyo ni tumuombe Mungu, tumuombe Mungu Zawadi, Mungu aweze kumpigania, kumtetea na kumuongoza pale mahali alipo. Na nyinyi wengine nanyi wenye matumbo zenu ni kama za kina Matilda, mkuwe makini. Huku ukienda tu hospitalini wakiona pengine gastric yako ndio hivyo imekuwa worse, operation. Na operation za huku ni upate daktari mwenye basi ni specific, yani upate ule daktari international doctor. Lakini ukipata wenye hata daktari mwenye hata ukimwongea kizungu sana hakielewi, hapo ndo sasa wanasemanga kwamba these are kalavi serious. Kwa sababu huyu dada angepata daktari kama huyu mwenye nilimpata, guys, mimi ilifika place nikaenda kupimwa kansa, kwa sababu alikuwa huyu boss alikuwa anadhani pengine niko na stomach cancer. Vile nilivyokuwa nahangaika kwa hii nyumba, kila kinachopikwa mimi sikukuwa naweza kula, lakini huyo daktari alienda tu akanitizama hivi, ako very expensive lakini mzuri. Alienda akaniangalia tu hivi, akasema nataka uende ukaangaliwe hiyo wanaitanga nini, ukafanyiwe nini, kuna ile yenye unafunga hiyo siku ya kukuja kufanyiwa hiyo, alafu ni jikaratasi tu unaenda unapuliza hivi, unapuliza inapelekwa huko, inapelekwa, halafu unapewa limau tembe tembe hivi zinawekwa kwa maji. Nyinyi madaktari mtatuambia, zinawekwa kwa maji kidogo, unakunywa vile venye uko na njaa hivyo, nakwambia unasikia tumbo inatokota hivi, unakuja unakaa 30 minutes, unapewa tena hiyo karatasi, unapuliza tena, inaregeshwa huko kwenda kupimwa. Yaani hewa yako ndio inaenda kupimwa guys. Walienda wakaangalia tu wakasema, huyu msichana, imagine nilikuwa na hao wadudu H pylori ni wadudu wenye wana affect small intestine. Ndio unasikia kwamba unapata mtu huyo mtu ako na stomach cancer. Stomach cancer ilianzia vipi? Ilianzia hao wadudu wa tumbo waka affect, wakaharibu, kakuja sasa ikaingia gastric acid ikamwagika, ikakuja sasa zikawa ni vidonda vya tumbo. Ukisikia mtu ako na vidonda vya tumbo kwa sababu ya hiyo helicopter, hiyo H pylori, ujue ndio hiyo. Mwishowe kama hautaitunza inakuletea kansa. Unanielewa? Mimi nilitibiwa only 2 weeks. Hey, nilipewa dawa wiki 2, nikaambiwa nisikuna vyakula vitatu, niliambiwa nisikule, sikutane nazo. Nilijikaza kurudi tena, Nikaambiwa niko sawa, nikaambiwa niko sawa. Sasa nikapewa mkebe wa 3 month, nilipewa vitamins 100, Nitumie every day. Wakati nilipozimaliza nikawa na mimi nami nimeregesha hata nuru ya uso na nuru ya mwili, maana nilikuwa nimekondeana wenzangu mpaka na mbele ndo nyuma na nyuma ndo mbele. Kwa hivyo ukijijua huko na shida ya tumbo, kwa makini mamangu, hawa watu wanajifanyanga waha mnazo, lakini cheza kama wewe, cheza kama wewe. Vyakula vyao vya spices sema X. Afadhali mimi hata nilikuwa saa zingine najitolea pesa nanunua kuku na mkate kidogo kidogo namchemsha hivyo na nakula. Kwa sababu gani? Ya kutetea uhai wangu. Hapo mmenielewa guys. Huyu Zawadi hajatolewa kidneys na mtu yoyote. Operation alofanyiwa alikuwa na hiyo inaitwanga ni H pylori, but ikakuja ikakuwa worse, ndo maana akafanyiwa operation. Hope tumeelewana my.